Ikiwa ni dakika chache zimekwisha kupita mara baada ya kutamatika kwa game ambayo Simba Sports Club walikuwa wanacheza game ya kirafiki, na moja kati ya matokeo ambayo yameweza kupatikana katika mechi nzima ni Simba kuibuka na ushindi wa magoli matatu ambayo yamefungwa na mabao matatu ambayo wameweza kuyapata Simba, magoli hayo yakipatikana kwa MVP wa Ivory Coast, tunamzungumzia Jean Charles Ahoua ambaye aliweza kufunga mabao matatu, bao likipatikana katika dakika ya 14 na bao la pili likipatikana katika dakika ya 16, lakini dakika ya 120 Okejepha akiipatia Simba bao la tatu na kuibuka ushindi wa mabao hayo matatu ambayo yamepatikana katika mechi ya kwanza ya kirafiki ambayo Simba ameweza kucheza kwa mara ya kwanza katika nchi ya Misri huko katika jimbo la Ismailia walikokwenda kufanya pre-season katika maandalizi ya msimu ujao, msimu ambao unaanza mapema sana Agosti. Lakini kumbuke kwamba kuna moja kati ya taarifa ambazo zinaenea sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mshambuliaji na winga wa klabu hiyo, tunamzungumzia Kibu Denis kutoonekana katika uwanja wa mazoezi huko Ismailia, hali ya kuwa kila kitu kimeshakwisha kukamilika katika dili lake la usajili. Hasa hiyo ni update nyingine ambayo nitakuletea muda wowote kuhusiana na ukweli kuhusiana na Kibu Denis kutokuwepo katika viwanja vya mazoezi. Sababu ni nini? Kibu Denis yuko wapi? Endelea kuwa pamoja nasi kwa kuhakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia usisahau kulike, comment na kushare, utakuwa umeenda pamoja na sisi. Lakini pia comment yako ni ya muhimu sana, hakikisha kwamba una drop comment yako hapo chini ya video. Lakini mimi nitakuja kupita nao katika WhatsApp kusoma comment na kuhakikisha na kupata kwa uzuri kwa wewe mwanafamilia wa HNT Media. Kwa muda wote ulikuwa nami, langu jina ni naitwa Dio. Katika mitandao ya kijamii yote utanipata kwa jina hilo hilo. Hakikisha kwamba unatufollow katika Instagram yetu kwa jina la Da Trend. Bye bye.